Boniface Murage, mkazi wa Embakasi, Nairobi nchini Kenya, amekuwa gumzo katika vyombo vya habari Afrika Mashariki baada ya kukamatwa akijaribu kumtorosha mwanaye hospitali kwa kushindwa kulipa gharama za matibabu. Murage alishindwa kulipa shilingi 56,000 za Kenya sawasawa na shilingi 1,300,000 za Kitanzania ambazo ni bili ya mtoto wake aliyepatiwa matibabu katika hospitali ya Kenyatta. Gharama hizi ni kubwa sana kutokana na uhalisia wa hali yake ya kiuchumi, na hivyo akaamua kumtorosha mtoto wake kwa kumficha kwenye begi. Askari walipofungua begi walimuona mtoto. Murage akakamatwa na kufunguliwa mashtaka. Jumanne ya Februari 19, mahakama ilimkuta na hatia ya kumhukumu kifungo cha nje cha miezi 3 na kutakiwa kulipa gharama hizo. Tukio hili limewagusa hisia watu wengi sana nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla, na baadhi walijitokeza kumwekea dhamana na wengine kumlipia gharama za mawakili. Gavana wa Nairobi Mike Sonko amejitokeza na kulipia gharama zote hospitalini na amemfanyia shopping mtoto huyo na mahitaji yake muhimu ikiwemo nguo, chakula, vifaa vya kuchezea. Pia amempa Murage ofa ya kazi ili aweze kutunza familia yake. Pia mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino amempatia Murage shilingi 200,000 sawa sawa na 4,500,000 za Tanzania kama alivyoahidi siku Murage alivyokamatwa. Lakini pia baada ya hapo mkuu wa polisi Embakasi SSP Tano Sanaiti alifika mahakamani juzi wakati hukumu ikisomwa na kumkabidhi Kenya shilingi 56,000 akidai ameamua kutoa mshahara wake kumsaidia Murage kutokana na kuguswa kwa kisa chake. Kuna huwezi kujua riziki yako imepangwa wapi na utaipata lini. Hivyo kisa cha huyu jamaa kujaribu kumtorosha mtoto wake imekuwa ni moja ya mafanikio yake. Mtoto amelipiwa bili zote, lakini pia jamaa ameweza kupata ajira kutokana na tukio hili kuwagusa watu wengi waliokuwa na uwezo wa kumsaidia walimsaidia. Na kusibonyeza alama ya subscribe kama bado hujasubscribe na kulike na kushare habari zetu. Asante.